H. Pay attention to H. Hizi ni sababu zinaweza kusababisha ajali unapoenda na Mungu kwenye upendo na mapenzi yetu na Mungu. Unaweza ukachepuka. Design defects. Look at that. Sometimes accidents are caused by flaws in the car itself. Kuna ajali zingine zinatokea kwa sababu tu ya wewe jinsi ulivyo, ulikokuzwa, vitu gani hukufundishwa. Kuna mtu mwingine kuheshimu wachungaji ni shida. Mnanisikia? Yeye anafikiri anajua kuheshimu wachungaji, lakini yeye mwenyewe akianza kujikagua maneno mabaya anazungumzaga kwa wachungaji, ndio anaweza kugundua kwamba kumbe inawezekana na shida ya kuheshimu wachungaji. Ni tabia iko ndani yako na hakuna anayeweza kuibadilisha isipokuwa wewe kumwambia Mungu, badilisha hiki. Ndio maana napenda kuimba ule wimbo unasema, chunguza unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze. Chunguze ni vitu gani unavyo inabidi vibadilike. To the next. To the next. Okay. Tutaishia kwenye I. Tailgating. To tailgate. Unajua maana yake? Wengine labda wafahamu. Vile unaendesha mnafuatana, si ndio eh? Ndio to tailgate. Kuna wengine, listen to me, I'm about done now. Kuna wengine hapa ndani unafuatwa na watu. Hao wanaokufuata walikuamini wakakusogelea sana, halafu ajali zinatokea. Ukiendesha karibu sana na mtu, kikitokea cha kutokea kwa huyo wa mbele, na wewe utatumbukia. Kwa hiyo kuna watu lazima ujue kuidentify kwamba huyu is a reckless driver. I got to distance myself.
Jesus.
Huyu ni dereva mzuri, naweza nikamfuata. Yeye mwenyewe anajua kwamba huku nyuma nina watu wananifuata, huku nyuma nina watu wananifuata nako kwenda. You got to be careful who you're following. The moment you realize they begin to do some evil stuff, you got to distance yourself from them. Otherwise, they're going to put you in trouble. Mungu atusaidie, asaidie kanisa la leo. Kuna watu wengi leo wameanguka kwa sababu waliofuata washenzi. Kuna watu wengi leo wameanguka kwa sababu waliofuata watu wasiokuwa waangalifu. God is looking for somebody. Bwana anatafuta madereva waangalifu wasiokuwa na shughuli nyingi wanapoendesha, maana wanajua wamebeba watoto, wamebeba wasiojiweza, wamebeba wagonjwa. Bwana alisaidie kanisa lake. Everybody stand, everybody stand. Everybody stand. Simama. Simama. Watoto wako wanakufuata, lakini huwaombei sana. Unachanganya maisha ya maombi na dhambi. Maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi Bwana hasikii. Ni wangapi wamekufuata sasa wanakukimbia kwa sababu ya vitabia vyako, na unavificha kweli na unadanganya watu, na watu ambao hawaishi rohoni, they cannot tell. Who are you lying to? There's God. Daniel calls him the revealer of secrets. You can run away, but you cannot hide. Somewhere, people are going to begin to see signs.
People are going to begin to see signs that you are out of order. You are out of order. Something is not right with you.